TAHFEEDH online madrasa yetu masomo ni bulbul, mudiri yumo Abu Mahir, elimu imo ilo jamii, nitahafidhi ilo kamil. Zako pongezi twakupatia, mkurugenzi kutuletea, nitahafidhi kujisomea, akuhifadhi Mola jalia. Uzuri wake usomithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, ni tahafidhi nambari wani. Uzuri wake usomithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, ni tahafidhi nambari wani. TAHFEEDH MADRASAH.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala nabiyil amin Muhammadin alayhi salatu wassalam wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallimu taslima. Naam, bila shaka tupo salama na tunakwenda vizuri, tunaendelea vizuri. Basi karibu katika darsa ya fikhi ambapo leo insha Allahu taala tunakwenda kufikia tamati ya kitabu chetu hiki cha Almabadiul Fiqhiyya juzu ya kwanza, na katika hii tumeweza kujifunza mambo mengi huko juu. Leo tunakwenda kufikia tamati kwa kumalizia na kipengele kinachosema khatimatu fil adhkari almathura. Sawa sawa, eh? Khatimatu fil adhkari almathura, hitimisho ambapo tunakwenda kujifunza adhkari mbalimbali ambazo tunapaswa kuweza kuzisoma baada ya mambo kadhaa. Adhkari ya kwanza, ma yuqalu ba'da al-adhana. Ma yuqalu ba'da al-adhana, kinachosomwa ama nini unatakiwa useme usome. Sawa sawa, eh? Yanasomwa nini baada ya adhana? Nini kinatakiwa kisomwe baada ya adhana, ama yanayosomwa baada ya kusikia adhana imemalizika? Nasoma dua ni hivi: Allahumma rabba hadhihi da'wati tammati, ewe Allah Mola wa mwito huu kamili ama uliotimia. Wassalati alqaima, na sala inayosimama. Ati Muhammad alwasilata walfadilata, mpe mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wasila, cheo cha juu, sawa sawa, cheo cha juu kabisa peponi, walfadhila, na ubora wa juu ama ubora na daraja ya juu, sawa sawa, eh? Walfadhila, na umpe fadhila Mtume sallallahu alaihi wasallam, washaraf, na umpe utukufu wa daraja, na umpe daraja alaliya, daraja la juu, arrafia, yani daraja la juu zaidi. Wabaathuhu maqama, na mfikishe katika nafasi almahmud, nafasi tukufu, alladhi wa'adtahu, uliomuahidi, birahmatika ya arhamar rahimina, kwa rahma yako ewe mwenye kurahamu mwingi wa kurehemu. Sawa sawa, eh? Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiya fi dini wa dunyai wal akhirah, ewe Allah nakuomba msamaha, wal afya, na afya kwa maana usalama, fi dini, katika dini yangu, wa dunia, na dunia yangu, wal akhira, na akhira yangu. Allah nijalie vyote hivyo. Rabbi ighfirli, ewe Mola wangu nisameh mimi, walwalidayya, na wazazi wangu, warhamuhuma, na uwasamehe ama uwahurumie, kama rabbayani, kama walivyo nilea mimi, saghiran, nikiwa mdogo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndiyo, eh? Kwa hiyo hiyo ndiyo dua ya adhana. Lakini dua ya adhana ambayo imethibiti katika hadithi nyingi ni hii dua ya kwanza hii, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalati alqaima ati sayyidina ati Muhammadin alwasilata walfadila والشرف والدرجة العالية الرفيعة وابعثه المقام المحمود الذي وعدته برحمتك يا أرحم الراحمين، أما إنك حميد مجيد، أما إنك لا، عفوا، إنك لا تخلف الميعاد. Hiyo ndiyo dua ambayo ni imethibiti ama ndiyo dua ambayo common inayotumiwa. Naeleweka, eh? Haya, dhikrul wudhu, nyiradi ya madhkari za udhu, dua baada ya udhu ama za udhu, wakati wa kutia udhu na mpaka baada ya kumaliza. Kipengele cha kwanza ni dua inda ghasli lkaffaini, dua wakati wa kuosha mikono. Unasema hivi: a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sawa, najilinda kwa Allah kutokana na shaitani aliyelaaniwa ama mpotevu, kwa jina la Allah mwingi wa rahma mwenye kurehemu. Allahumma hifadh yadi mimma asiyatika mimma asika kulliha, ewe Allah ihifadhi mikono yangu kutokana na maasi yote, maasika, kutokana na kukuasi wewe, kutokana na maasi yote ambayo nitakayokuwa na kuasi wewe. Ya pili, inda almadhmadhati, wakati wa kusukutua maji mdomoni, unatakiwa useme Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, ewe Allah a'inni, nisaidie, ala dhikrika, katika kukutaja wewe, yani nifanye mimi niwe ni mwenye kukutaja sana, Wa shukrika, na niwe ni mwenye kukushukuru hasa sana sana. Wa husni ibadatika, na niwe ni mwenye kukuabudu vizuri. Ama ya niwe ni mwenye wa husni ibadatika, niwe ni mwenye kukuabudu kwa uzuri. Namba tatu, inda al-istinshaq, wakati wa kupandisha maji puani unasema Allahumma arihni raihatal janna, ewe Allah nijalie nipate harufu ya pepo. Wakati wa kupandisha maji puani. Inda ghasli lwajhi, wakati wa kuosha uso sema Allahumma baidhi wajhi yauma tabyadhu wujuhun wa taswaddu wujuh, ewe Allah ufanye uso wangu uwe ni mweupe siku ambayo kwamba nyuso zitakuwa nyeupe, si ndio eh? No. Allahumma baidh wajhi, ewe Allah ufanye uso wangu uwe ni mweupe. Yauma tabyadhu wujuhun, siku ambayo nyuso zitakuwa nyeupe. Taswadu wujuhun, na baadhi ya nyuso zitakuwa nyeusi. Eleweka eh? Namba tano, inda ghasli liyadaini liyumna, liyadi liyumna, wakati wa kuosha mkono wa kulia utatakiwa kusema Allahumma atini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira, ewe Allah nipatie kitabu changu kwa mkono wa kulia na unirahisishie hesabu, yani hesabu yangu wakati wa kuhesabiwa matendo yangu iwe nyepesi ya Rabbi. Namba sita anasema inda ghasli liyadi liyusra, wakati wa kuosha mkono wa kushoto wasema hivi Allahumma la tu'tini kitabi, ewe Allah usinipatie kitabu changu bishimali, kwa mkono wangu wa kushoto, wala min warai dhahri, wala usinipatie kitabu changu nyuma ya mgongo wangu, kwa sababu hapo mtu atakuwa amefeli hapo eh? Haya, inda mashi rasi, wakati wa kuosha kichwa tuwaseme Allahumma harim sha'ri wa bashari ala nar, ewe Allah hifadhi nywele zangu wa sha'ri amini harim sha'ri wa bashari ala nar, ewe Allah ihifadhi nywele zangu na ngozi yangu kutokana na moto. Inda mashi ludhnaini, wakati wa kuosha masikio mawili ama kupaka masikio mawili, sema Allahumma ja'alni mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, ewe Allah nifanye miongoni mwa wanaosikiliza maneno na kufuata yaliyo bora. Inda ghasli rajulaini rijlaini, wakati wa kuosha miguu miwili tuaseme Allahumma thabbit qadami ala sirati yawma tazullu fihi alaqdam, ewe Allah thibitisha miguu yangu ala sirat, juu ya njia sahihi, yauma tazullu fihi alaqdam, siku ambayo miguu itateleza. Yani tutasema kwamba siku ambayo miguu itateleza, yani katika ile barabara kijinjia kidogo na chembamba sana cha kuelekea peponi, ambapo ile inaitwa sirat, kuna watu ambao watakaofanikiwa kupita na watu ambao watakaoporomokea chini ya moto. Yani kutakuwa na moto umewekwa chini, alafu juu ndo kuna kibarabara chembamba sana ambacho hicho kibarabara kitamfanya mtu apite aidha aende peponi ama motoni. Mtu wa motoni hatoweza kupita, atateleza mpaka atadondokea motoni.
Na mtu ambaye wa peponi atateleza, hatoteleza, yani atapita kwa haraka sana, ship, haraka. Ndio maana ule tunasema ihdina sirata almustaqim. Naeleweka vizuri eh? Aya, wa ba'da alfaragh yastaqbilu alqibla rafi'an yadayhi ila as-samai thumma yaqul, baada ya kumaliza udhu anaelekea kibla akinyanyua mikono yake na anatakiwa aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kwamba ninashuhudia kuna mola apasaye kuabudiwa isipokuwa ni Allah ambaye yuko peke yake hana mshirika, na nakiri ninashuhudia kwamba Muhammad ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah. Allahumma ja'alni, ewe Allah nijalie, nifanye mimi minatawabina, miongoni mwa wenye kutubia kwako, waj'alni, na unijalie mimi minat mutatahirina, miongoni mwa wenye kujiweka safi. Waj'alni min ibadika salihina, unijalie miongoni mwa waja wako wema. Thumma yaqra'u suratu inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sasa ndugu zangu, nitoe maelezo kidogo hapa. Hiki kitabu sisi tunakitumia, lakini wakati wa kwanza kabisa nafundisha nilitoa maelezo nikasema katika hiki kitabu, kutokana na misimamo ambayo sisi ya wanachuoni tunawafuata akiwemo Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim na wanawachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa, yani katika tafsiri na vitabu kadhaa wa kadhaa, kuna baadhi ambayo ya mambo ambayo yanakinzana kutokana na hii misimamo ya kwenye hichi kitabu. Na tumekitumia kitabu hiki kwa dhamira tofauti tofauti. Inshallah ipo siku tutakuja kuelezea na tutabadilisha pia kitabu. Hizi dua ambazo zimeelezwa humu ndani ya hiki kitabu, yani si za kusema kila kiungo, yani hazijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila kiungo alikuwa akisema hivi, kila kiungo alikuwa akisema hivi. Kwamba Ibn al-Qayyim, Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anasema lam yathbit ani nabii sallallahu alaihi wasallam dhakara makhsusun ala kulli adhum min a'dha'i al-wudhu, kwamba haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya dhikri maalum kwa kila kiungo cha udhu, kwamba ukiosha mikono unasema hivi, ukiosha hiki unasema hivi, ukiosha hiki, isipokuwa dua ambazo zimethibiti ni zile ambazo kabla ya udhu na baada ya udhu. Ila si haram, haikatazwi mtu kuweza kuziomba dua hizi katika manajiri mengine, lakini sisi tukizitaala katika ibada tutahitajia dalili makhsus. Anasema kullu al-adhkari allati tuqala ala a'dha'i al-wudhu'i la asla laha. Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala anasema adhkari zote ambazo zinasomwa kwa kila kiungo cha udhu hazijaja na dalili maalum ya kuweza kuthibitisha. Kwa hiyo hizi dua mtu ni vizuri tu akazijua na akazifahamu. Anaweza akaomba pengine baada ya sala na anytime, lakini bado hatujapata dalili makhsusun ambayo inaeleza kwamba kila kiungo tunatakiwa tuseme hivyo wakati wa kuosha kichwa inatakiwa, ila sisi tunawafundisha na tunawapa upi usahihi na misimamo ya wanawachuoni wetu ipoje. Dua ambayo ni imethibiti na tuna ushahidi ni hii dua ya kusema baada ya udhu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Hiyo ndiyo dua ambayo 100% haina mushkil ndani yake. Haya, tuendelee. Ma yuqalu ba'da salati, kinachotakiwa kisomwe baada ya sala. Idha faragha almusalli min as-salati yaqulu, anapomaliza mtu kuswali anatakiwa aseme astaghfirullah, anatakiwa aseme astaghfirullah alazimi, namuomba msamaha Allah mtukufu, thalatha maratin, mara tatu. Allahumma anta salam, ewe Allah wewe ndiye mwenye amani. Wa minka salam, na kutoka kwako inatoka amani. Tabarakta ya dhal jalali wal ikram, umetukuka ewe mwenye utukufu, wal ikram, na mwenye heshima ama na heshima. Allahumma la mania lima a'taita, ewe Allah hakuna wa kuzuia ulichokitoa. Wala mu'tiya lima manata, wala hakuna wa kutoa ulichokizuia. Wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu, na utajiri wa mwenye utajiri humsaidii mbele yako. Yani mtu awe tajiri kiasi gani, wewe hunufaiki na chochote. Hana Allah hana haja ya utajiri huo. Kwa hiyo mtu dua hiyo ni muhimu aisome. Thumma yaqulu, aseme pia subhanallah 33, aseme mara tatu subhanallah. Alhamdulillah 33, aseme mara 33. Alafu pia aseme Allahu akbar 33, mara 33. Thumma yaqulu rafi'an yadayhi, aseme Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya wal ma'afati ad-da'imati fi ad-dini wad-dunya wal akhirati. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr wa min adhabi an-nar wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu, anta al-muqaddim wa anta al-muakhir, la ilaha illa Allah la illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafuru ar-rahim. Kwa hiyo aseme Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ewe Allah msalie mtume wetu Muhammad, wa ala ali Muhammad, na watu wa Muhammad, kwa maana familia ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni as'aluka al-afwa, ewe Allah ninakuomba msamaha, wal afiya, na ninakuomba afya njema, wal maafati daima, na ulinzi wa kudumu, fi dini, katika dini yangu, wa dunia, na dunia yangu, wal akhira, na akhira yangu. Allahumma inni, ewe Allah hakika yangu mimi, a'udhu bika, ninajilinda kwako, min adhabi alqabr, kutokana na adhabu ya kaburi, wa min adhabi nari, na kutokana na adhabu ya moto, wa min fitnati almasihi dajjali, na kutokana na fitna ya masihi dajjal. Allahumma, ewe Allah, ghfirli, nisamehe mimi, samehe madhambi yangu. Nini? Ma qaddamtu wa ma akhartu, niliyoyachelewesha, niliyotanguliza na yale ambayo nimeyachelewesha, kwa maana kwamba madhambi niliyoyafanya sasa hivi na yale ambayo nitakuja kuyafanya baadaye, ama niliyoyafanya nyuma na yale ambayo pengine nitakuja niyafanye. Wama asarartu, na madhambi ambayo nimeyafanya kwa siri, wama alantu, na madhambi ambayo nimeyafanya waziwazi. Anta, hakika yako wewe Allah, almuqaddimu, ndiye wa mbele ama wa kwanza, wa anta almuakhiru, na wewe ndiyo wa mwisho. La ilaha illa Allah, la ilaha illa anta, hapana mola isipokuwa wewe ya Rabbi. Faghfirli, nisamehe mimi, maghfiratan, msamaha, min indika, kutoka kwako, warhamni, na unihurumie. Ehe, innaka, hakika yako wewe, antal ghafurur rahim, wewe ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Naeleweka vizuri eh? Kwa hizo ndio baadhi, na pia haya ndio maelezo ya namna gani tunapaswa kuweza kufanya. Kwa kitabu chetu kwa mwaka huu tutakuwa tutasoma kitabu hiki kimoja mpaka tuweze kukipitia pitia sana. Tutaangalia kama kutakuwa na haja ya kuendelea na kitabu cha pili, basi tutaendelea biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Haya, kama kuna mtu mwenye swali naomba aniulize.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Unajua hivyo unavyosema kuhusu hizo dua, sasa mimi nahisi kule chuoni zamani, au kama ndo kweli au ndo nimesahau au ndo vipi, naona ustadhi alikuwa akituambia hivi, na unapotia udhu unasema nawaitu sunnatil udhui liswala, yani kwa kila baada ya kiungo, alafu baada ya viungo vingine nasema nawaitu faradha al-udhui liswala. Alafu nikamsikia mama mmoja anasema hamna, unasema hivi nawaitu rafa al-hadathi faradha al-udhui liswala.
Kwa hiyo na hapa na wewe pia nakusikia unasema vingine. Hebu hili jambo lituweke sawa, ustazi.
Shukran sana. Swali lingine tofauti na hilo talijibu vizuri sana.
Swala jingine.
Ya, endelea.
Swala jingine ustazi ni kwamba nilisikia madam anasema hivi, yani kama unataka kuswali swalatu dhuhuri, unaswali mfano swalatu kablia rakaa mbili, baadaye unamaliza unasoma tena unaswali tena swalatu kablia tena rakaa mbili, inabidi rakaa nne. Ukimaliza unaswali, ukitaka unaswali swalatu dhuhuri rakaa mbili, kuna yani unatoa salamu. Ukimaliza unaswali ni swalatu nini kablia, sasa ikablia baadia. Lakini sasa zile rakaa mbili zinazobakia unamkia malizia swalatu ashir. Sasa hii inasubu au kweli?
Okay. Huyo madamu wako yeye ni mtu wa wapi?
Watu wa Afrika wa kazi, watu wako Sumbawanga, lakini nini wapo Omani miaka mingi.
Yani
lakini kwenye kusoma tu yako. Kwa hiyo na kwamba unauliza unakuta vitu vya ajabu, kwa hiyo unauliza. Sasa ukiuliza ndio mtu anakwambia kama hivi.
Sawa, nitaliele utarudia tena kwenye ile.
Halafu subiri, kuna swala jingine. Kuna watu kama wengi nishahi kuona tunaposwali mtu anaposema mfano sami Allahu liman hamida, anakwenda moja kwa moja ustazi mpaka kwenye viungo vya miguu hivi, yani anashika hivi vinini vya miguu hasa huku chini, hivi viungo vya chini hasa vya miguu hivi, anainama mpaka hapo, alafu baadaye anarudi hapo. Sasa nikajiuliza, hii ni kweli mimi ndio nakosea au wao ndio wanakuwa wanakosea?
Na wacha tuanze kulijibia kwanza la nia, alafu mengine utakuwa unanikumbusha. Swala la nia, dada yangu katika imani, ni swala ambalo kimsingi tunasema kwamba wanawachuoni wengi, sawa eh? Wanawachuoni karibu wengi wa Ahlusunna wal Jamaa wamekataa nia kuitamka kwa maneno. Umeshanielewa vizuri? Na ndio maana pia nilivyokuwa naelezea katika kile kitabu sehemu ambayo zimetaja nia ya matamshi, nimekuwa nikijaribu kuweka maelezo. Wanawachuoni karibu 90% wamekataa nia kutamkwa kwa matamshi ya mdomo. Ushanielewa eh? Wanasema atalaffudhu binniyati bid'a, yani kutamka nia kwa matamshi ya mdomo, ninakusudia kufanya kitu fulani na fulani na fulani, hii haifai. Nanifahamu? Sasa kwa nini wamesema haitakiwi na hakuna haja ya mtu kuweza kutamka nia kwa maneno? Wanatumia ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ya kwamba innamal a'malu binniyati, hakika matendo hutegemea nia ya mtu. Hakusema kwamba hakika ya matendo hutegemea maneno, hutegemea nia ya mtu. Sawa eh? Na nia inatakiwa iwe ndani ya moyo. Naeleweka vizuri eh? Mfano, mtu aseme kwamba ninakusudia kesho kufunga, lakini nafsini mwake nia yake, moyo wake hauthibitishi yale matendo, maanake huyu bado hii nia yake haiwi sawasawa.
Mtu anaweza akasema kitu lakini moyo wake haupo pamoja na kile kitu, manake hii bado nia haipo nini, haijakubalika. Tafsiri rahisi ni kwamba nia inatakiwa iwe moyoni. Na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama haijathibiti kwamba Mtume sallama alikuwa akitamka nia kwa maneno ya wazi wazi, yani kwa lafdhi ya ulimi, kwamba ninanuia kuswali ama ninanuia kutawadha kwa ajili ya dhuhuri, ninanuia kutawadha kwa ajili ya alasri, ninanuia kutawadha kwa ajili ya kuondosha janaba. Haipo. Ila kinachofanyika, wewe ushajua dhamira yako ni nini unakwenda kufanya. Wenyewe wanasema mahallu niyati alqalbu biittifaqi alulama, mahali pa nia ni moyoni kwa makubaliano ya wanawachuoni. Yaani hakuna haja ya kutamka kwa maneno, badala yake mtu aitamke. Kwa nini asitamke kwa maneno? Badala yake iwe ndani ya moyo wake. Naeleweka vizuri eh? Na ndiyo maana tunasema kwamba hiki kitu hakijathibiti. Hii ni kwa mujibu wa wanawachuoni wengi wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Yaani katika hukumu ya vitu kuna kitu tunaita jumhurul ulama, yaani mawazo ya wanawachuoni wengi wao wamelizungumziaje lile jambo. Kwa hiyo suala la nia, wanawachuoni wengi wao wamekuja kuonyesha kwamba nia haina haja ya kutamkwa moyo, amini mdomoni, badala yake iwe moyoni. Tuchukulie mfano tu. Mfano, ukisimama kuswali, tayari wewe umeshajua unasimama kuswali kwa ajili ya nini. Unasimama kuswali, je, unasimama kuswali sunna? Unasimama kuswali faradhi? Unasimama kuswali tahajjudi? Unasimama kuswali nini? Maanake ile ndiyo nia yako. Nia ni nini? Nia ni kitu ambacho umekikusudia kukifanya. Kwa hiyo kukitamka haina haja, kwa sababu haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Mtume alikuwa akisema moja kwa moja maneno. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo hakuna haja ya kusema nia kwa sauti wala kusema labda nawaitu kwa maneno. Hapana, kile ulichokidhamiria ndiyo nia yako. Kwa nini? Allah analipa kile ulichokidhamiria. Inawezekana ukawa umezungumza neno, lakini hilo neno haujalidhamiria kutoka moyoni, Allah hakuandikii dhambi wala thawabu. Mfano, tuchukulie mfano, mtu amedhamiria mimi nitakwenda kuiba, amesema tu nitakwenda kuiba, lakini moyo wake haukubaliani na kile kitu na kile kitu hajakifanya. Maanake huyu mtu haandikiwi dhambi. Si umeelewa vizuri eh? Haandikiwi nini? Dhambi. Kwa sababu gani? Ithbati ya moyo wake haujafanya kile kitu. Kwa hiyo usahihi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama hajatufundisha sisi tuweze kutamka maneno ya nia kwa matamshi ya ulimi, na waitu usalli faradha salati sijui nini na nini, si ndio eh? Au nawaitu atawadha liraf'i lhadathi lillahi ta'ala, au na, si ndio? Hii haijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kile ulichokidhamiria kukifanya ndiyo inatosha kuwa nia yako. Umeamka kula daku, au na haja ya kusema kwamba nimeamka sasa kula daku. Allah tayari ameshajua dhamira yako. Sijui inaeleweka vizuri eh? Kwa hiyo hiyo ndio kutokana na makubaliano ya wana wa chuoni wa Ahlus Sunnati wal Jamaa. Na hii inawezekana kidogo ikawa kwako inakutatanisha kwa sababu ya aina ya madrasa ambayo uliosoma, kwamba imekufundisha na imekulea kwamba kutamka nia inatakiwa itamkwe kwa maneno, lakini kwa mujibu wa vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa inaonyesha kwamba haina ushahidi wa mtu kuweza kutamka nia moja kwa moja. Wallahu a'la wa a'lam. Swali lako la pili ulikuwa unasema vipi?
Swali lako la pili ulikuwa na umeuliza kuhusu hebu nikumbushe ile swali lako la pili.
Swala langu la pili, yani kama salatu dhuhuri, kwa sababu ustadhi, nimesema hivi salatu dhuhuri kwa sababu suna za kablia na baadia.
Fupisha tu, fupisha kwa sababu ulishanielezea. Fupisha, nataka nijikumbushe tu. Fupisha swali lako.
Hiyo swala, okay. Sasa ustadhi, yani katika salatu dhuhuri, kwa hiyo kunatakiwa uswali zile swala nini rakaa nne. Sasa kuna mmoja amesema si lazima kwamba uswali tena rakaa nne, unaswali tu rakaa mbili. Kwa hiyo hili lina suhu.
Yaani kwamba mtu amekwambia katika salatu dhuhuri ukisha swali swala za sunna kablia, alafu pia ukaja kuswali baadia, hauna haja ya kuswali zile rakaa nne za faradhi, si ndio? Unaweza kuswali rakaa mbili.
Ndio, ndio, jana.
Ah, hiyo haifai. No, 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 haifai. Sunna unaweza ukaswali rakaa mbili za kablia, si ndio eh? Unaweza ukaswali tahiyatul masjid kama umekwenda msikitini mfano, au kama upo nyumbani unaweza ukaswali rakaa mbili za kablia, halafu ukaja ukaswali rakaa zingine mbili za kablia tena. Baada ikisha simamishwa swala, mnatakiwa mswali ile swala, kwa maana muda wa swala ukishafika unatakiwa uswali ile swala ya yenye rakaa nne, kwa sababu sunna haiwezi kupita hukumu ya faradhi. Ushanielewa vizuri eh? Eh. Yaani hizi swala zinahesabika ni kama sunna, kwa hiyo haziwezi zikakidhi kama ni faradhi. Kwa hiyo hilo sio sahihi. Swali lingine uliuliza vipi? Kwa hiyo unatakiwa uweze kuswali swala za hizo rakaa nne, hata kama huko umeswali rakaa sita za kablia, swala ya faradhi unatakiwa uiswali. Swali lingine ulikuwa umeuliza
Swala lingine, yani ninaona watu wanaposwali huku, yani anapoenda ile kusema mfano samia Allahu liman hamida. Kwa hiyo asilimia watu wengi au sisi tunaofanya wengi mikono yetu tunaweka kwenye mafuti hapa, lakini ya mtu anaenda mpaka kwenye yani mafuti.
manini? Mafuti ndo nini? Okay, mafuti. Okay. Kwenye hii magoti na magoti sio? Okay,
Haya, sasa lakini huku watu nini ninawaona wanaenda mpaka kwenye vigoti vya miguu hivi hivi vifundo vya miguu hivi wanashika pale, alafu baadaye sana.
Aha.
Sasa hivyo, hebu nifafanulia na
Haifai, mtu anatakiwa ashike nanili yake juu ya magoti, kwa maana kwamba mikono iwe juu ya haya magoti. Yaani nikisema nasema kwamba ona haya hivi vifundo fundo, anatakiwa weke mkono juu hapa, sawa? Umenisikia? Yaani ukiwa katika rukuu, sawa sawa, eh? Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, viganja vinashika magoti, usiweke juu ya mapaja wala usiweke chini ya magoti. Viganja vyako vinatakiwa viweze kushika magoti. Alafu pia unatakiwa mikono yako uweke vipi? Vidole viwe vimetanuliwa, yani vimefungwa hivi, vimefunguka yani. Ushaelewa eh? Mikono yako yani vidole vyako viwe vimetanuliwa, viwe na space. Sawa sawa eh? Alafu uweze kushika magoti vizuri. Unavielekeza wapi? Unavielekeza kibla, usielekeze kushoto wala kulia, vielekee kibla. Sawa sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thumma rakaa fawadaa yadaihi ala rukbataihi, kisha alikuwa akirukua anaweka mikono yake juu ya magoti yake. Sasa hao wanaweka chini ya sijui ya vidole, sijui chini ya nyayo, sijui hadithi hiyo wameitoa wapi. Alafu wafaraja baina asabiahu, Mtume sallam alikuwa akitandaza vidole vyake. Anaelewa eh?
Kwa hiyo katika kuweka maana yake vidole unavipanua, yani unaweka space alafu unashika magoti. Kwa hiyo sasa huyo ambaye anasema kwamba anashika chini sio ya nyayo, jamani, dini do tayari kweli kweli. Yaani mtu anaweza akwambia bwana, kwenye kurukuu wewe unaweza hata ukajichungulia. Mtu anaweza akasema hivyo ujue. Haya bwana, Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufik. Mwingine. Mimi nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala wahifadhi na walinde, walipe kila lenye kheri. Kitabu chetu tumekimaliza inshallah. Nafikiri tutakuwa natuma exercise na mazoezi ya kuweza kuyafanya biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na nawashukuru sana Allah tabaraka wa taala wahifadhi. Vitabu viwili tayari tushamaliza, 40 an-Nawawi pamoja na kitabu hiki cha fiqhi insha Allah taala. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nitahafidhi hilo kamil, zako pongezi twakupatia, mkurugenzi kutuletea, nitahafidhi kujisomea, akuhifadhi Mola jalia. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. Tahfidhi madrasa ni madrasa njema, imefungua kurasa, twende hima na kusoma. Hiki ni kipya kitasa na mlango wa chuma, acheni vya kwenu visa, tahfidhi iko vyema. Alilmu nurun bihi larwahu mushriqatu, waljahlu narun biha larwahu tahtariqu. Waj'al madarikaka fil ilmi muttasi'an, tablugh bihi almajda fi dunya wa fil qidami. Alilmu yurfa'u manzilata al-insan wa yuzayyinuhu baina al-akhlaqi wa zaman, fatlubhu fi ash-shababi qabla al-haram, fahuwa zadu al-aqli wa nuru al-qalam. Al-ilmu yuhyi al-quluba idha matat, wa yujalli adh-dhulmata idha sadat. Tahfidh, tahfidh, tahfidh.